بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الباعث الرسل إليهم لإقامة الحجة إليهم، mwenye kuwapeleka mitume kwa watu kwa ajili ya kuwasimamishia hoja. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwapeleka mitume kwa watu ili kuwasimamishia hoja. Thumma khatama ar-risala wan-nadhara wan-nubuwata bi Muhammadin nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, kisha akahitimisha risala na ujumbe kwa Muhammad mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akamfanya ndiye mtume wa mwisho. Faja'alahu akhiral mursalin, akamfanya ni mtume wa mwisho. Bashiran, hali ya kuwabashiria habari njema wenye kumwamini, wa nadhiran, na hali ya kuwatahadharisha na moto wenye kumkanusha. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, hali ya kuwa ni mwenye kulingania kwa Allah kwa idhni yake na hali ya kuwa ni taa yenye kutoa mwangaza. Wa anzala alayhi kitabahu alhakim, akamteremshia Allah akamteremshia kitabu chake chenye hikma. Wa sharaha bihi dinahu alqawim, akambainishia na kumwekea wazi dini yake iliyo sawa. Wa hada bihi sirata almustaqim, na akaongoza kwa sababu yake njia iliyonyooka. Wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha, na kwamba kiyama ni chenye kuja hakina shaka. Wa anna Allaha yab'athu man yamut, na kwamba Allah atawafufua watakaokufa. Kama badaahum yaudun, kama alivyoanza watarudi. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala dha'afa li'ibadihi almu'minina alhasanat, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewazidishia waja wake waumini thawabu. Wasafaha lahum bitauba an kabairi sayiat, akawasamehe kwa sababu ya toba madhambi makubwa. Allah amewazidishia waja wake waumini alhasanat thawabu. Wasafaha lahum bitaubati an kabairi sayiat, akawasamehe kwa sababu ya kutubia madhambi makubwa. Wa ghafara lahumus saghaira bijtinabil kabair, akawasamehe madhambi madogo kwa kujiepusha madhambi makubwa. Mtu akijiepusha madhambi makubwa, malipo yake ni kusamehewa madhambi yake madogo kwa vile anajiepusha na makubwa. Wajaala man lam yatub min alkabairi sairan ila mashiatihi, akamjalia yule ambaye hajatubia na madhambi yake makubwa, akamjalia ni mwenye kuwa katika kutaka kwake. Akitaka Allah atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Waman aqabahu Allahu binarihi akhrajahu minha biimani, na mtu ambaye Allah atamwadhibu kwa moto wake atamtoa motoni kwa sababu ya imani yake. Waman aqabahu Allahu binari, mtu ambaye Allah atamwadhibu katika moto wake, akhrajahu minha biimani, halafu atamtoa katika moto huo kwa sababu ya imani yake. Fa adkhalahu bihi jannatahu, kisha atamuingiza kwa sababu ya imani hiyo, atamuingiza katika pepo yake. Kama muumini amekufa bila shirki na madhambi makubwa, Allah atamwadhibu kisha atamtoa katika moto amuingize katika pepo kwa sababu ya ile imani yake alionayo. Qala ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya wizani wa kitu kidogo kheri atakwenda iona kheri yake. Wayukhriju minha, na atamtoa katika moto, Bishafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya shafaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Man shafaa lahu min ahli alkabairi min ummatihi, wale ambao mtume atawaombea shafaa katika watu wa madhambi makubwa katika ummati wake. Mtume atawaombea shafaa, Allah awasamehe na madhambi hayo walionayo, awaingize peponi. Wa anna Allah subhanahu qad khalaqa aljanna fa'addaha dara khuludin liawliyaihi. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo akaitayarisha pepo hiyo kuwa ni nyumba ya milele kwa wale mawalii wake wapenzi wake. Wa anna Allah subhanahu qad khalaqa aljanna fa'addaha dara khuludin liawliyaihi. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo akaiandaa pepo hiyo kuwa ni nyumba ya milele kwa wale mawalii wake wapenzi wake. Wa akramahum fiha bin nadhari ila wajhi alkarim, pia akawakirimu hao wapenzi wake katika pepo hiyo kwa kuangalia uso wake mtukufu. Atawakirimu Allah mawalii wake kwa kuangalia uso wake mtukufu. Waumini watamuangalia Allah subhanahu wa ta'ala uso wake mtukufu kama ilivyokuja dalili katika Qur'ani na Sunna. Wa hiya allati ahbata minha Adama nabiyahu wa khalifatahu ila ardhihi, na hiyo ndiye pepo ambayo Allah alimteremsha Adam mtume wake na khalifa wake katika ardhi yake, bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, kwa sababu yaliyotangulia katika utangulizi wa ujuzi wake. Ameshatangulia hivyo, kadari yake imeshapangwa, ameshaipanga hivyo kwamba atamteremsha ardhini nabii wake Adam alayhi salam na khalifa wake. Kwa hiyo ndio bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, kwa sababu yaliyotangulia katika utangulizi wa ujuzi wake. Ameshakadiria Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atamtia peponi Nabii Adam kisha atamteremsha katika ardhi. Wa khalaqa an-nara, na Allah pia ameumba moto. Fa'addaha dara khuludin liman kafara bihi, akautayarisha moto kuwa ni nyumba ya milele ya mwenye kumkufuru. Wa alhada fi ayatihi, akazikufuru aya zake. Wa kutubihi, na vitabu vyake. Wa rusulihi, na mitume wake. Waja'alahum mahjubina an ru'yatihi, akawajalia hao makafiri ni wenye kuzuiwa kumuona. Waja'alahum mahjubina an ru'yatihi, akawajalia makafiri ni wenye kuzuiliwa kumuona. Makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi, ni waumini peke yao ndio watakaomuona Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi, kama alivyosema Allah, kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Kalla innahum, makafiri, an rabbihim yawma idhil lamahjubun, ni wenye kuzuiliwa kumuona Mola wao siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo kama vile waumini watakavyomuona na makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala huko siku ya Kiyama. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaji'u yawma al-qiyama wal malaku saffan saffa, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala atakuja siku ya Kiyama na hali malaika na ni wenye kujipanga safu. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaji'u yawma al-qiyama wal malaku saffan saffa li'ardhi al-umami, kwa ajili ya kuoneshwa umma, wa hisabiha, na hisabu za umma hizo, wa uqubatiha, na adhabu za umma hizo, wa thawabiha, na thawabu zake. Watudha'u almawazinu liwazni a'mali alibad, zitawekwa mizani kwa ajili ya kupima amali za watu. Watudha'u almawazinu liwazni a'mali alibad, zitawekwa mizani siku hiyo ya Kiyama kwa ajili ya kupimwa amali za watu. Faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani zao ni nzito, mizani za thawabu ni nzito kuliko za madhambi, hao ndio watakaofaulu.
Wayutauna sahaifahum bi'amalihim, na watapewa vitabu vyao kulingana na amali zao. Faman utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, huyo atahisabiwa hisabu nyepesi na ende peponi. Waman utiya kitabahu waraa dhahri faulaika yaslawna sa'ira, na watakaopewa vitabu vyao nyuma ya migongo yao, hao ndio watakaoingia katika moto huo wa sa'ir. Wa anna as-sirata haqqun, na kwamba sirat ni haq, yajuzuhu al-ibadu biqadri a'malihim, watapita katika sirati waja wa Allah kulingana na amali zao. Wa anna as-sirata haqqun, na kwamba sirati ni haki ipo, yajuzuhu al-ibadu biqadri a'malihim, waja wa Allah watapita katika sirati kwa kadri ya amali zao. Fanajun, kuna watakaookoka na kusalimika na adhabu. Mutafawitun fi sur'ati najati alayhi min nari jahannam, kuna wenye kusalimika ambao pia wanatofautiana katika wepesi wa kusalimika na moto wa jahannam. Kuna ambao watasalimika kuingia motoni, lakini pia watatofautiana. Kuna ambao watapita haraka haraka pale katika sirati kama umeme papo washafika peponi. Kuna ambao watapita kidogo dogo, kuna watakaopita kwa kutambaa kulingana na amali zao. Ndio fanajun mutafawituna fi sur'ati annajati alayhi min nari jahannam. Kuna wenye kusalimika na ni wenye kutofautiana katika upesi wa kusalimika kwao katika moto huo wa jahannam. Wa qaumun awbaqatuhum fiha a'maluhum, na kuna watu ambao zitawaangamiza amali zao, watapita katika sirat kwa sababu ya amali zao mbaya, wataanguka chini ya jahannam, waingie katika jahannam kwa sababu ya amali zao mbaya. Wa qaumun awbaqatuhum fiha a'maluhum, na kuna watu ambao zitawaangamiza amali zao mbaya. Walimanu bihaudhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pia na kuamini birika ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Tariduhu ummatuhu, watakunywa katika birika hiyo umati wake. La yadhma'u man shariba minhu, hatapata kiu atakayekunywa katika birika hiyo. La yadhma'u man shariba minhu, hatapata kiu atakayekunywa katika birika hiyo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayudhadu anhu man baddala wa ghayyara, wayudhadu anhu, atazuiliwa kunywa katika birika hiyo mwenye kubadilisha dini, wa ghayyara, na akageuza geuza masala ya dini, huyu atazuiwa kunywa katika birika hiyo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna al-imana qawlun bil lisan wa ikhlasun bil qalbi wa amalun bil jawarih yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha, na kwamba imani ni qaul, ni kusema kwa ulimi na kutakasa kwa moyo, wa amalun bil jawarih, na kufanya amal, kufanya ibada kwa viungo. Yazidu, imani inazidi, biziyadati al-a'mal, kwa ziada ya ibada. Kila mtu anapozidisha kufanya ibada ndipo imani yake inapozidi. Wa yanqusu binaqsiha, na imani inapungua kwa kupungua ibada. Kila anavyofanya maasi akawacha ibada na imani yake inapungua. Kila anapozidi kufanya amali njema, ibada yake imani yake inapanda. Fayakunu fiha naqsu wa biha ziyada, kwa inakuwa katika imani yake kuna upungufu na pia kuna ziada kulingana na amal na kulingana na maasi. Wala yakmulu qawlu al-imani illa bil amal, haikamiliki kauli ya imani isipokuwa kwa amal. Isipokuwa kwa amal. Amali ndizo zinazokamilisha imani, sababu amali hizi ibada ni ziko katika musamma al-imani, ziko katika jina la imani. Imani hizi amali pia zinaingia. Kwa kama mtu hana amal Ni kwamba bado imani yake haijakuwa sawa sawa. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kila anapotaja waumini halafu wakafanya amali njema, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale walioamini wakafanya amali njema. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Hivyo ndivyo alivyosema Allah. Hasa kuna itikadi potofu ya Murjia wanaosema kwamba imani peke yake inatosha, imani peke yake inatosha, hakuna haja ya kusali, hakuna haja ya kufunga, hakuna haja ya kufanya amali njema yoyote. Hii ni moja katika vikundi vilivyopotea vinavyosema mtu akiamini peke yake basi hana haja ya kufanya amali njema yoyote, na imani yake inakuwa vile vile haipungui akifanya maasi. Hiyo ni itikadi potofu ya Murjia kwamba maasi hayadhuru imani ya mtu. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa kutokana na dalili zilizo katika Qur'ani na Sunna ni kwamba imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Haiwezekani kwamba mtu asi ni sawa sawa na mtu ambaye hajafanya maasi, hiyo la, haiwezekani. Idhan wala yakmulu qawlu al-imani illa bil amal, haikamiliki kauli ya iman isipokuwa kwa kufanya amal. Wala qawlun wa amalun illa biniyya, wala haikamiliki kauli na amal isipokuwa kwa nia, yani ikhlas. Wala qawlun wa amalun wa niyya illa bimuwafaqati sunna, wala haikamiliki kauli na amal na nia isipokuwa kwa kuwafik sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizo amali anazofanya mtu ziwe ndani ya mafundisho ya Mtume, kauli yake, nia yake, zote hizi ziwe ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa annahu la yakfuru ahadun bidhanbin min ahli alqibla, na kwamba hakufuru mtu yoyote kwa madhambi au kwa dhambi katika Waislamu. Muislamu akifanya dhambi hawi kafiri, imani yake inapungua, anapata madhambi, lakini si kwamba kila akifanya dhambi ni kafiri, ametoka katika Uislamu. Wa annahu la yakfuru ahadun bidhanbin min ahli alqibla, na kwamba hakufuru yoyote kwa kufanya dhambi katika Waislamu. Wa anna shuhadaa ahyaun inda rabbihim yurzaqun, pia kuamini kwamba mashahidi wako hai wanaruzukiwa kwa Mola wao. Shuhada, wale mashuhada waliokufa waliouawa katika jihadi, kuitakidi kwamba wako hai wanaruzukiwa kwa Mola wao. Wa anna shuhada ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Msiwadhanie wale waliouawa kwa ajili ya dini ya Allah katika jihadi, msiwadhanie kwamba wamekufa, bali wao wako hai wanaruzukiwa kwa Mola wao. Hii ni hayat barzakhia, si kama uhai wa duniani. Lakini aya inathibitisha kwamba wako hai wanaruzukiwa. Wa arwahu ahli saada baqiyatun na'imatun ila yaumi yub'athun, roho za watu wema ni zenye kubakia, ni zenye kustareheshwa au zenye kustarehe mpaka siku watakapofufuliwa. Wa arwahu ahli saada baqiyatun na'imatun ila yaumi yub'athun, roho za watu wema ni zenye kubakia, ni zenye starehe na ila yaumi yub'athun, mpaka siku watakapofufuliwa watu hao. Wa arwahu ahli shaqawa mu'adhabatun ila yaumiddin, na roho za watu waovu ni zenye kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Huku na huku, watu wema wanapata raha mpaka siku ya kufufuliwa, na watu waovu nao wanaadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Wa anna almu'minin yuftanuna fi quburihim wa yusalun, na kuamini kwamba waumini watapewa fitna katika makaburi yao na wataulizwa. Wa anna almu'minina yuftanuna fi quburihim wa yusalun, Waumini watafitiniwa katika makaburi yao na wataulizwa katika makaburi yao maswali matatu. Fitnatul qabri ni adhab, fitnatul qabri ni adhabul qabr. Kwa hiyo waumini watapewa fitna katika makaburi yao, ni kwamba wataadhibiwa kiasi cha amali za mtu na wataulizwa maswali matatu. Kila atakayekufa ataulizwa man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah atawapa thabati wale walioamini kwa kauli thabit, majawabu sahihi katika maisha ya duniani na akhira. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina amanu, min alladhina yuthabbitu Allahu bilqawli thabit. Fitnatul qabri ipo, ni katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, kuna kwamba kuna fitnatul qabr na kuna masali. Kwa muumini anapokufa anatakiwa kila Muislamu amuombee thabati na kusema Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, msamehe na umpe thabati, ajibu majabu sawa. Wa anna ala al-ibadi hafadha yaktubuna a'malahum, na kuamini kwamba waja wana hafadha, wenye kuwahifadhi, malaika wenye kuwahifadhi, yaktubuna a'malahum, wanaandika amali zao. Wa anna ala al-ibadi hafadha yaktubuna a'malahum, na kuamini kwamba watu wana hafadha, malaika wenye kuwahifadhi, yaktubuna a'malahum, wanaandika amali zao, ziwe njema ziwe mbaya. Kila mtu ana malaika anaandika amali zake njema na amali zake mbaya. Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim, wala hakianguki chochote katika hayo na ujuzi wa Mola wao. Allah anajua kila kitu. Pamoja na kwamba hizo ni kazi amewapa malaika, si kwamba Allah hajui mpaka aandikiwe na malaika. Hapana, Allah anajua kila kitu. Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim, hakuna chochote kinachoanguka katika hayo na ujuzi wa Mola wao. Ni kwamba Allah anajua hata wasipoandika hawa malaika. Wa anna malakal mauti yaqbidhu al-arwaha biidhni rabbih, na kuamini kwamba malakul maut, malaika wa maut, anachukua roho kwa idhni ya Mola wake. Wa anna malakal maut yaqbidhu al-arwaha biidhni rabbihim, malaika wa mauti anachukua roho kwa idhini ya Mola wake. Kutokana na idhini ya Mola wake, chukua roho ya mja huyu, chukua roho ya mja huyu. Hachukui yeye kwa azma yake na kwa nia yake, isipokuwa ni idhni ya Mola wake. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, atakufisheni yule malaika wa mauti aliyewakilishwa kwenu. Kwa malakul mauti ndiyo huyo, wala hakuna jina la Israeli, hakuna jina la Israeli katika Qur'ani wala katika Sunna. Hakuna kwamba malaika anayechukua roho aitwa Israeli, hakuna jina hilo. Ni Uswahili tu wa Waswahili ndio wanasema Israeli, Israeli ikachukua roho ya mtu, lakini hakuna Israeli. Huyu anaitwa malakul maut kama ilivyokuja katika Qur'ani na hadithi. Wa anna khayra alquruni alqarnu alladhina ra'aw rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa amanu bihi thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, na kuamini kwamba bora ya karne ni karne hii ambazo walimuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wa amanu na wakamwamini. Hii ndiyo karne bora duniani. Wa anna qarna alquruni alqarnu alladhina ra'aw rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi, karne bora ni karne ya wale ambao walimuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kumwamini. Hawa ni masahaba. Masahaba ndio walimuona mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamwamini. Kwa kila aliyemuona mtume na kumwamini anaitwa sahabi. Ambaye alimuona na hajamuamini kama kina Abu Jahal haitwi sahabi, hawa bado ni makuraish, ni makafiri vile vile.
Kwa sahabi ni yule aliyekutana na Mtume sallam na akamwamini na akafa katika Uislamu, huyu ndio sahabi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao ambao ni tabi'un. Tabi'un ni wale waliowakutana na masahaba wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakafa katika imani, hawa wanaitwa at-tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao ambao ndio atba'u tabi'in, waliowaona hao tabi'in nao wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafa katika imani. Hizi ndio karne tatu bora. Wa afdalu sahaba alkhulafa'u ar-rashidun almahdiyun, bora ya masahaba ni makhalifa waongofu wenye kuongozwa Abu Bakar wa Umar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Ni Abu Bakar kisha Umar kwa fadla, Kwa fadla kwanza ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Wa alla yudhkara ahadun min sahabati rasuli sallallahu alaihi wasallam illa bi ahsani dhikrin, na asitajwe yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa utajo mzuri. Asitajwe yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam illa bi ahsani dhikrin, isipokuwa kwa utajo mzuri. Kila Muislamu akimtaja sahabi basi amtaje vizuri, asimtaje kwa ubaya. Wa alla yudhkara ahadun min sahabati rasuli sallallahu alaihi wasallam illa bi ahsani dhikrin, asitajwe yoyote katika masahaba wa Mtume sallam isipokuwa kwa utajo mzuri, kama Mtume anavyokataza, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. La tasubbu ashabi. Walimsaki au walimsaku amma shajara bainahum, kujizuilia na yale waliohtalifiana baina yao masahaba hao, kujizuilia na kutaja yale waliohtalifiana baina yao. Mtu asitaje yale mambo ambayo masahaba walikhtalifiana wakagombana wakapigana, asitaje hayo, awataje kwa utajo mzuri, asiwataje kwa utajo mbaya, na ajizuie kutaja mambo ambayo masahaba walikhtalifiana wakagombana wakapigana wakauawa wakauana, asiyataje hayo. Yale ni yalipita, na kila mmoja alijitahidi kwamba aona yuko sawa, mwenzake ana makosa, ikatokea hivyo. Na ni watu binadamu, ni watu ni binadamu, si kwamba hawakosei, hapana. Kwa hiyo kila mmoja aliona mwenzake ana makosa, ndipo wakapigana. Wa annahum ahaqqu nnas, kuamini kwamba wao ndio watu wenye haki sana. An yultamasa lahum ahsana almakharij, kutafutiwa matokeo mazuri. Wayudhanna bihim ahsana almadhahib, na kudhaniwa madhehebu nzuri zaidi. Hawa wana haki kutafutiwa ahsana almakharij, matokeo mazuri kwa hayo waliotofautiana wakapigana. Watu watafute makhraji nzuri ya masahaba. Na makhraji nzuri ni ipi? Ni kusema kwamba kila mmoja alijitahidi akaona mwenzake amekosea. Hawa walijitahidi wakaona hawa na makosa, na hawa wakajitahidi wakaona hawa na makosa. Wa annahum ahaqqu nnas an yultamasa lahum ahsana almakharij wa yudhanna bihim ahsana almadhahib. Wa madhahib wana haki zaidi kudhaniwa madhehebu nzuri zaidi, sio mashia marafidha wanavyowatukana masahaba na kuwalani masahaba na kuwatia motoni masahaba. Utafikiri moto wameuumba wao hawa marafidha. Allah anasema masahaba waenda peponi, wao rafidha wasema masahaba waenda motoni. Sasa wanamkhalifu Allah moja kwa moja mashia hawa marafidha. Wata'atu lia'immati almuslimin min wulati umurihim wa ulamaihim. Katika itikadi ya Sunna wal Jamaa ni kuwatii viongozi wa Waislamu katika wale wanaotawalia mambo yao na maulama wao, kuwatii.
Wata'atu lia'immati almuslimin min wulati umurihim wa ulamaihim. Hao a'immati almuslimin ni katika wale wanaotawalia mambo yao, viongozi wao, wa ulamaihim, na maulama wao, wote ni kuwatii, si kuwaasi. Kuwaasi viongozi na kuasi maulama ni maasiya. Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa awatii viongozi na pia awatii maulama wa umma. Wattiba'u salafi salih, pia kuwafuata watu wema waliopita. Waqtifa'u atharihim, na kufuata athari zao, nyayo zao. Kila mmoja katika Uislamu ni wajibu, ni lazima awafuate hao watu wema waliopita ambao ni hao masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Waqtifa'u atharihim, na kufuata athari zao na nyoyo zao katika masala yote, masala ya itikadi, masala ya ibada, masala ya manhaj, masala ya akhlaq, tabia, masala ya muamalat, mambo yote. Walistighfaru lahum, na kuwaombea maghfira. Pia ni katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa kuwaombea maghfira hawa as-salafu salih. Wa tarku al-mirai wal jidali fi din, na kuacha miraa, mambo ya ubishi na mijadala katika dini kuyawacha. Ni katika misingi ya Ahlusunna wal Jamaa kutofanya mijadala na watu wa bid'a. Ahlusunna hawafanyi mijadala na watu wa bid'a, wabainishe haki, wakataze batil, lakini mijadala na watu wa bid'a imekatazwa kwa sababu haina faida, hakuna faida yoyote, sababu wale hawataki haki. Wanafanya mijadala hawataki haki, wanataka kushinda, wanataka kushinda, si kwamba wanafanya mijadala ili wajue haki waifuate. Wanataka ushindi. Kwa hiyo watarku almirai waljidali fi din watarku ma ahdathahu almuhdithun, pia ni katika misingi ya sunna kuacha walioyazusha wazushi, kuacha mambo yote ambayo yamezushwa na wazushi kuyawacha. Watarku ma ahdathahu almuhdithun, na kuacha mambo yote ambayo wameyazusha wazushi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallama tasliman kathira. Hii ndio risalatu Abi Zaid Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Hii ndio muqaddima ya risalati Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, halafu ndio itafuatia sharhi yake ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullahu ta'ala. Kwa hiyo hii ndio risala ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Halafu zinafuatia hizi mandhumat. Hizi tuzisome, hizi tuzisome hizi abiyat. Nadhmu muqaddimati ar-risala lisheikh Ahmad ibn Musharraf al-Ahsai al-Maliki aliyekufa mwaka 1285 min al-Hijra, naqlan min diwanihi, kwa kunukuu kutokana na diwani yake ya mashairi. Qala rahimahullah: alhamdulillahi hamdan laysa munhasara ala ayadihi ma yakhfa wa ma dhahara, thumma as-salatu wa taslimu al-muhaymin ma habba as-saba fa adarra al-arid al-matara ala alladhi shada bunyan al-huda fasama وساد كل الورى فخرا ومفتخرا نبينا أحمد الهادي وعترته وصحبه كل من آوى ومن نصر. وبعد، فالعلم لم يظفر به أحد إلا سما وبأسباب العلا ظفرا، لا سيما أصل علم الدين إن به سعادة العبد والمنجى إذا حشرا. Sifa njema ni za Allah, sifa ambazo hazidhibitiwi. Alhamdulillahi hamdan laysa munhasara au munhasira. Sifa njema zinamstahiki Allah, sifa ambazo hazidhibitiwi. Ala ayadihi, kwa neema zake. Ma yakhfa wa ma dhahara, neema zinazojificha na zinazodhihiri. Thumma salatu wa taslimu almuhaimini, Kisha sala na salamu za mwenye kutawala. Ma habba saba fa adarra al-aridha al-matara, muda wa kuvuma upepo ukatiriza mvua, ukaleta mvua. Muda wa kuvuma upepo kisha upepo huo ukaleta na kutiriza mvua. Ala alladhi shada bunyana alhuda fasama, sala na salam zimshukie ambaye amejenga jengo la muongozo kamili, fasama akatukuka, wasada kulla alwara, na akawa mkubwa wa viumbe vyote, watu wote, fakharan, kwa kujifakharisha, wa maftakhara, wala hakujifakharisha mtume. Nabiyina Ahmada alhadi, mtume wetu Muhammad mwenye kuongoza, wa itratahu wa itratihi, nabiyina Ahmad alhadi wa itratihi, na wale watu wake wa nyumbani, wa sahbihi, na masahaba wake, kulli man awa wa man nasara, kila mwenye kumuhifadhi na kumnusuru. Wa ba'du falilmu lam yadhfar bihi ahadun illa sama, elimu hakuipata ilmu yoyote isipokuwa huwa mtukufu. Wa biasbabil ula dhafara, na anapata sababu za utukufu. Wa biasbabil ula dhafara, na hupata sababu za utukufu huyo mwenye ilmu. La siyama asla ilmi din, hasa hasa msingi wa ilmu ya dini, aqida. La siyama asla ilmi dini, hasa hasa msingi wa ilmu ya dini. Inna bihi sa'adata al-abdi, katika msingi huo kuna furaha ya mtu, walmanja, na kuna kusalimika na adhabu, idha hushira, atakapokusanywa. La siyama asla ilmi dini, inna bihi sa'adata al-abdi walmanja idha hushira. Kwa ilmu hii ya dini hupata furaha, huwa ni furaha ya mtu na ni kuokolewa na adhabu, idha hushira, atakapokusanywa. Tafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.